Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha Aljannatu wan-Nar, kipindi ambacho kinazungumzia habari za pepo na habari za moto. Habari za peponi kama mlivyokuwa mnasikia ni habari za uhakika, ni habari ambazo zipo na starehe zake ni za kudumu, na starehe ambazo zimeandaliwa kwa ufundi zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliziandaa starehe hizi. Ikiwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu na ni mwingi wa rehma na ni mwenye nguvu na ni mwenye ilmu na anaona na anasikia, basi na kile atakachokitengeneza yeye basi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kuliko vitu vingine. Kwa hiyo pepo imeandaliwa vizuri sana na imewekwa tayari na inasubiri watu wake, na milango yake imefunguliwa inasubiri watu waingie. Na kama ulivyosikia kwamba starehe zilizokuwepo huko ni starehe za hali ya juu sana. Starehe za peponi ni starehe ambazo yani mwanadamu atakapozipata ataridhika zaidi ya 100, na atakuwa hana fikra nyingine. Na watu watakaoingia peponi watasahau shida zote za duniani, zitasahauliwa. Hata kama mtu alikuwa ni maskini kiasi gani, hata kama mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa nini, akiingia peponi kila kitu kitaisha. Ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi kilichopita tumeelezea sifa za watu wa peponi. Tukaelezea kwamba ni ahlu taqwa wasabiquna, ni wale watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wale ambao wanafanya haraka katika mambo ya kheri. Katika sifa za watu wa peponi mojawapo ni watu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Allah ni kufanya yale ambayo Allah ametuamrisha na kuacha yale ambayo ametukataza. Na sifa nyingine ni wale watu ambao wanakimbilia katika mambo ya kheri. Kila jambo la kheri anataka yeye awe amelifanya, na anajiepusha na mambo machafu na mambo maovu. Kama ulivyosikia katika vipindi vya nyuma kwamba pepo ina milango 8 na kila mlango una watu wake. Kuna watu wa swala, kuna watu wa kufunga, mlango wao unaitwa Ar-Rayyan, hawaingii watu wengine zaidi ya watu wanaofunga. Kuna mlango wa watu wa kutoa sadaka, kuna mlango wa watu ambao ni fi sabilillah, mujahiduna fi sabilillah. Kwa hiyo katika milango hii pia vile vile kuna watu watakaoingia milango yote hii. Hakuna katika mlango ambao yeye utakaokuwa hawezi kuingia, kwa kutokana na nini? Na juhudi zake alizokuwa akizifanya katika mambo ya katika kukimbilia mambo ya kheri. Hakuna jambo la kheri isipokuwa yeye tayari ameshalifanya. Kama kina Abu Bakar radhiallahu anhu alipomuuliza Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivi inawezekana kweli mtu akaingia milango yote yote 8 ikawa yeye anaweza kuingia? Yani awe ni mtu yeye wa swala, awe mtu yeye wa kufunga, awe ni mtu yeye ni mujahiduna fi sabilillah, awe yeye ni mtu yani anafanya kila aina ya ibada ambayo kila mlango na sifa yake. Mtume akamwambia bila shaka inawezekana, wa arju an takuna dhalika, na mimi natarajia wa arju an takuna minhum, natarajia wewe uwe ni miongoni mwa hao watu watakaoingia milango yote 8. Kwa hiyo watu wa peponi ni wale wenye kukimbilia mambo ya kheri, ni wale wenye kukimbilia kufanya mambo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaokimbilia kufanya maghfira. Kila saa naomba msamaha, kila saa naleta istighfari. Hawa ndio watu wa peponi. Katika watu wa peponi ambao wenye sifa za peponi ni wale ambao as-sabiquna minal muhajirina wal ansar, Waman tabi'ahum biihsanin. Katika watu wa peponi ni wale watu ambao walotangulia kuingia katika Uislamu miongoni mwa muhajirina na ansar. Katika watu wa peponi ni wale waliotangulia kuingia katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ulivyoanza ulianza kwa tabu sana ndugu yangu. Haukuanza kama hivi tulivyo leo sisi Waislamu, tuko idadi yetu karibu trilioni au zaidi duniani. Mtume alianza yeye peke yake, akaja Abubakar akamwamini radhiallahu anhu, akaenda kwa mke wake Bi Khadija akamwamini. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Maka karibu miaka 5, hakuna aloamini zaidi ya watu 40 au 50. Miaka 5 Mtume yupo ana watu 50 tu au 40. Wewe unafikiri hii hali ilikuwaje hii? Kwa hiyo wale waliotangulia lazima wawe na fadhila kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumzia waliotangulia kuingia katika Uislamu tunazungumzia maswahaba sisi. Na maswahaba ndio miongoni mwao kuna almuhajirina na ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoondoka kutoka Maka kwenda Madina, akapokelewa na maansar. Maansari ni wale watu wa Madina ambao walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wakawakaribisha na wale ndugu zao kutoka Maka wengineo, kina Abubakar na kina Umar na kina Uthman, na hao wote waliingia Uislamu mapema. Katika watu waliosilimu kwanza ni kina Abubakar na Uthman, kisha kina Umar na kina Ali. Wote hawa ndio watu walioingia katika Uislamu mapema. Hao ndio wanaitwa as-sabiquna min al-muhajirina. Alafu huku nako kukaja watu wa Madina, wakaja kuwapokea kina Abubakar na kina Umar na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akawaunganisha undugu baina ya muhajirina na ansari, wakawa kitu kimoja. Alafu ndo wakaanza kufanya jihadi ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jinsi walivyoitumikia dini hii hawa watu ndio imekuwa ni sababu mpaka leo sisi tumekuwa ni Waislamu. Wengine wamekufa katika jihadi, wengine wamekufa katika miji ya mbali kabisa kwenda kuitangaza dini, kwenda kuisomesha dini, mpaka dini ikafika baina ya mashariki na magharibi kwa kupitia maswahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyochaguliwa yeye kuwa ni mtume na Allah subhanahu wa ta'ala akamchagulia watu ambao watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni maswahaba wake. Kwa hiyo maswahaba wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakirimiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba wote, kila aliyemuona mtume na akamwamini, hata kama amemuona mara moja tu na akamwamini, huyu anaitwa ni sahaba. Kwa hiyo ikiwa ni muhajirina au ni ansar, wote wanaitwa ni maswahaba. Kwa hiyo hawa wana nafasi kubwa katika dini hii. Ndugu zangu Waislamu, katika mfano mdogo tu wa maswahaba ambao wamejitolea katika dini hii mpaka wakafa katika dini hii, kisa cha sahaba mmoja ambaye anaitwa Anas ibn Nadhir. Anas ibn Nadhir ni ami yake Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema kwamba mimi naitwa Anas ibn Malik kutokana na jina la ami yangu ambaye ni Anas ibn Nadhir. Anas ibn Nadhir hakuenda katika vita vya Badr, hakuwepo katika vita vya Badr. Anas bin Nadhir akaapa, akaweka ahadi kwamba ifikija vita vingine inshallah nitapigana na mimi katika vita hivyo, ni mnusuru mtume na ni nusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipofikia vita vya Uhud, Anas bin Malik akamwona Anas bin Nadhir, akamwambia Anas bin Nadhir, leo unakwenda wapi? Akamwambia, wallahi mimi nasikia harufu ya pepo leo, tena naisikia huko kwenye uwanja wa Uhud ndio naisikia harufu ya pepo.
Basi Anas bin Nadhir, ndugu zangu Waislamu, akajitosa katika kundi la maadui, kundi la Makureshi makafiri. Anas akapigana mpaka Anas akafa kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anas mpaka vita vimekwisha hakujulikana yuko wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mwili wake umepatikana majeraha karibu 70. Katika mwili wake umepatikana karibu majeraha 70. Mpaka aliyekuja kumgundua ni dada yake. Aliyekuja kumgundua ni dada yake, alimkuta katika sehemu ya vidole, ndio akajua huyu ndio ndugu yangu. Kwa hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha, kwamba katika waumini kuna kweli wanaume wamesadikisha yale mambo waliomuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba wameitumikia sana hii dini. Maswahaba wameitumikia sana hii dini. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kufikia juhudi walizozitumia maswahaba kuitetea dini hii. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi kuwapa pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenzetu wameitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu akisema, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar alladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba wasabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia, wale wa kwanza, minal muhajirina wal ansar, waliomuamini kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa muhajirina na ansar, walladhina tabauhum, na wale ambao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliowafuata muhajirina na ansar, biihsanin radhiyallahu anhum waradhu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hawa watu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia masahaba na wao wamemridhia Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa katika pepo hiyo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufuzu kukubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, katika watu wa peponi ni wale watu ambao waliotangulia katika dini hii miongoni mwa muhajirina na ansar. Ndugu zangu watazamaji watukufu, hizi ndio sifa za watu wa peponi. Katika sifa za watu wa peponi ni wale watu waliotangulia katika kuitetea hii dini miongoni mwa masahaba, wakiwepo muhajirina na ansar, kwa sababu wenzetu wamejitolea mali zao na nafsi zao mpaka wakahakikisha dini ya Mwenyezi Mungu inasimama. Na inatosha fadhila kwamba Allah Subhanahu mwenyewe ashawaridhia, Yaani haihitaji mtu kuwaridhia maswahaba, wala hawana shida maswahaba kuridhiwa na mtu, hawana tabu hiyo. Sisi kwa sababu ni Waislamu ndio maana wakitajwa maswahaba tunasema radhiallahu anhum, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari yeye ashawaridhia, ni shahidi. Allah anatokea ushahidi juu ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni watu wa peponi, na walichokifanya wamekifanya kiukweli, kiuhakika, kwa sababu walijitolea kwa ajili ya kuitetea dini hii ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu wa peponi ambao watapewa pepo ya Mwenyezi Mungu, pepo ambayo ndani yake ina starehe za kila aina. Ndugu zangu, katika watu ambao watapewa pepo siku ya Kiyama ni wale watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, dhahiri na batini, hawana unafiki. Watu watakaopewa pepo ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni wale watu wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wakiwa mbele za watu na wakiwa peke yao, na ndani ya nyoyo zao wamejaa ucha Mungu. Hawa ndio watu watakaopewa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuna watu wengine wakifanya ibada, wanafanya ibada mbele za watu ili waonekane na watu, au akitoa sadaka anatoa ili aonekane na watu, katika moyo wake hayupo. Na akiswali anaoswali kuwaonyesha watu. Yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, wakisimama wakiswali wanawaonyesha watu, wala hawamtaji Allah isipokuwa kidogo. Kwa hiyo hii ni sifa ya wanafiki. Lakini watu wa kikweli kweli, waumini wa kikweli kweli, wakimwogopa Allah sawa sawa kwa moyo wao wa kisawasawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakirimu pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakirimu pepo yake. Miongoni mwa watu wa peponi ni wale waumini wa kikweli kweli ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kikweli kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinapata hofu. Wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Allah akitajwa mbele yao basi wanapata hofu, wanashtuka. Hao ndio waumini wa kweli. Kisha wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikitajwa aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakizisikia, zadatuhum imana, imani zao zinaongezeka. Kuonyesha kwamba watu imani zinaongezeka kwa kusikiliza maneno ya Allah. Hawa ndio wenye sifa hizo za imani, na imani inaongezeka na kupungua. Na dalili ni hii aya hapa inazungumzia kwamba wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakitajiwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala imani zao zinaongezeka, yani takwa zinaongezeka wakitajiwa aya za Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao hawategemei mwingine isipokuwa Allah. Alladhina yuqimuna as-salah, ni wale wanaosimamisha swala, wakaiswali swala kwa wakati wake, wakaiswali swala kwa tahara yake, wakaiswali swala kwa nguzo zake na khushu'i zake, swala iliyokamilika, sio swala za kuripua ripua. Mtu anaingia kwenye swala dakika haijamalizika tayari ashatoka ndani ya swala. Imamu hajatoa salamu ya pili, yeye ashamaliza, yuko mlangoni. Hizo sio swala, huko ni kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye sifa hizi ambao alladhina yuqimuna sala, wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika sifa zao hawa waumini vile walivyopewa wanavitoa, wanatoa sadaka, wanawalisha maskini, wanawalisha mayatima, Wanawalisha wasiokuwa na uwezo, wanawavisha. Hiyo ndio sifa ya waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kikweli kweli. Hawa ndio waumini wa kikweli kweli. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim, hao daraja yao ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye sifa hizi basi daraja yao ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ndio watu wa peponi. Hawa ndio watu wa peponi watakaoirithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, hizi ndio sifa za watu wa peponi ambao watapewa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataingizwa katika pepo wenye sifa hizi, sifa ambazo tumezielezea tangu darasa hii ilivyoanza. Hawa ndio watu wanastahiki kupewa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hawa ndio waumini wa kweli, wale ambao zikitajwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinashtuka, na zikisomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala imani zao zinazidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ndio sifa za watu wa peponi. Kisha wao wakiishi katika maisha yao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Hizi ndio sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezielezea. Na tuelewe kwamba watakaoingia peponi ni waumini Waislamu. Watakaoingia peponi ni waumini waliokuwa ni Waislamu. Kinyume na hapo pepo itakuwa ni haramu kwa watu wengine. Waumini Waislamu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wala hawafanyi kufru, hawajakufa hali ya kuwa ni makafiri. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na maswahaba wake katika vita vya Khaibar. Umar bin al-Khattab anasema tulikuwa katika vita vya Khaibar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa watu kila wanapopita wakimwona mtu amekufa wanasema, ah, shahidi huyu bwana amekufa katika jihadi. Kila wakipita kwa mtu wanasema shahidi bwana huyu amekufa katika jihadi. Wao hawana ilmu lakini wanajisemea. Mpaka wakafikia kwa mtu mmoja akasema shahidi. Mtume akamwambia bala, huyo sio mtu, kala, huyo sio mtu wa peponi, si shahidi huyo, kwa sababu inni raaituhu fi nnari, huyo tayari ni mtu wa motoni, mimi nimeshamuona kama huyo ni mtu wa motoni. Fi burdatin ghallaha, kwa sababu katika vita huyo aliwahi kuiba nguo katika vita, ameiba nguo ya zile ambazo tumezipata katika vita, basi ngawira za vitani huyo aliiba siku moja. Kwa hiyo imesababisha yeye awe ni mtu wa motoni, na alikuwa amekufa katika jihadi. Kwa hiyo ndio maana tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, hebu wanadie hao, waambie ya ibn al-Khattab, ewe Ibn al-Khattab, idhhab fanadi fi nnas, nenda ukawanadie watu waambie innahu la yadkhul jannata illa almu'minun, waambie kwamba peponi hatoingia isipokuwa ni mu'min. Peponi hatoingia isipokuwa mtu awe ni mu'min. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, jitahidini sana, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awajalie msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo Omar anasema nikatoka nikawanadia watu nikawaambia kwamba hatoingia peponi isipokuwa mu'min. Na katika hadithi katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Abu Huraira amepokea akisema, anasema ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara Bilalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilali ayunadia fi nasi, awatangazie watu, innahu Awaambie innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, kwamba hatoingia peponi isipokuwa nafsi iliyokuwa mu'min. Peponi haitoingia nafsi isipokuwa iliyokuwa ni nafsun muslima, iliyokuwa imesilimu, yani mtu aliyekuwa Muislamu ndo ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tusife isipokuwa hali ya kuwa ni waumini, na tuwe waumini wa kikweli kweli, na tuepushe na sifa za unafiki, na tuepushe sifa za unafiki, tusije tukaingia katika unafiki ikawa unafiki ikawa ni sababu ya kutuharibia amali zetu. Kwa hiyo atutengenezee amali zetu ziwe ni nzuri mpaka siku tutakapokutana naye Subhanahu wa Ta'ala, ili atukirimu pepo yake tukufu ambayo amewaandalia waja wake watukufu, ambayo ni pepo Jannatul Khuldi, janna ambayo ni yenye kuendelea, janna ambayo matunda yake hayaishi, janna ambayo ina starehe za kila aina, janna ambayo ina mambo ambayo yote yale yatakayomridhisha mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, na kuombea kila la kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya, akuondolee matatizo na akuondolee mitihani ulionayo, na akujalie wewe na familia yako na ndugu zako muwe waumini wa kikweli kweli, na akujalie iwe ni mtu mwenye kufanya ibada, na akuongezee mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda masahaba wake watukufu wakiwemo Abubakar, Umar na Uthmani na Ali. Na atujalie sote na Waislamu wote duniani, atujalie kila la kheri, atupe kila lile ambalo tunalitaka katika mambo ya kheri, na atuepushe na mambo ya shari. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu anakwenda huku.